Kila mtu lazima alipe kodi. Biblia inasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu iende kwa. Na mimi tarehe 6 next week, mi na move amendment to section 7 subsection 3 of Estate Duty Act to remove exemptions of individuals who are not paying tax in this country. We are losing 370 billion through exemptions of tax. Kuna watu Kenya hii hawalipi tax, na hiyo pesa tunapoteza kama nchi ni 370 billion. Hiyo ndio mimi nimeendea hapo, kwa sababu hiyo pesa ndio itakuja kulipia watoto basari, kuunda barabara, kusaidia watu walio chini kwenda juu. Hiyo ndio agenda tunataka tusukume, na mimi siwezi tishwa. Mimi naogopa vitu tatu tu: Mwenyezi Mungu, hii watu waliniandika kazi na maybe ile, lakini hiyo vitu ingine ile wanataka kutisha ile, tunataka tuhakikishe tusukume so that we move as a country. And I want to ask everybody, let us pay tax. We cannot get more teachers if we do not pay tax. We cannot get more bursary if we do not pay tax. So I want to ask, na unajua budget ya Kenya ni 3.6 trillion. Ile kodi wananchi wanatoa ni 2.3 trillion. Ile pesa hii watu wameficha hawajalipa ni 1.7 trillion. Ukiongeza 2.2 trillion plus 1.7 trillion is around 3.9 trillion, na budget ni 3.6 trillion. So tutakuwa na trilioni 2 extra ya kusaidia wananchi. So wala walipi kodi, hata wasponsor maandamano, wasponsor political rallies, walipe kodi alafu waende maandamano, waende rally. And that is what we are just saying. There is no option. Wewe ukiwa rais ulikuwa na security. Ukitoka kuwa rais, security lazima iwekwe chini. Kwa sababu huwezi kuwa security kama sitting president na wewe ni retired. Sheria inasema under Presidential Retirement Benefits Act is very clear that a retired president is allowed only a maximum of 6 police officers. That is the law. The outgoing president had more 120 GSU elite squad that was guarding him. He cannot, he must lose because that is what the law says. There is nothing, and the constitution is very clear. Hata wale mawaziri wametoka kazi, sheria inasema wasipewe hata askari moja. Kwa sababu hiyo askari yote wanawachunga wakuja hapa Kerio Valley wasaidie wananchi ambao wanaumizwa ng'ombe yao na kuuawa na majambazi na majangili. Hiyo askari waletwa hapa Kerio Valley, huko wapi pale iko insecurity. Hata hii dunia tunataka pia wananchi wachungwe kama VIP. Ama nyinyi mnataka kukaa ovyo ovyo, mnafinywa finywa tu hapa na pale. Si lazima mkuwe na hiyo security. So I want to tell wale mandugu zetu wawache kufanya siasa na mambo ya usalama. Na nataka niwaambie inji, William Ruto is not witch hunting anybody. Hata wakati alifanyiwa maovu akiwa deputy president, alinyang'anywa askari na alikuwa sitting deputy president, but he took it with grace. And yet they were contravening the law. But now the law says under Retirement Benefits Act, it is very clear.